Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Haji Manara pamoja na wake zake. Vile vile namuona Hamisa Mobetto hapa. Haji Manara bana, ni mtu ambaye wanamsifia sana jinsi anavyoishi na wake zake. Ni mtu ambaye anapewa pongezi sana na wanaume wengi kwamba wewe umeweza. Zamani sifa kama hizi tulikuwa tunaziona kwa Dr. Mwaka, jinsi alivyokuwa anaishi na wake zake, wanamsifia Dr. Mwaka umeweza, vitu kama vile. Dr. Mwaka akafika mpaka hatua anasema kwamba huwa analala na wake zake wote wawili kitanda kimoja. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ameweza kuwa control. Tunaamini kabisa mambo ya ukiwenza huwa ni vita vita, lakini kwa upande wake Dr. Mwaka yeye alikuwa anakuambia wake zake wanaelewana na wanaishi pamoja, wanalala sometimes kitanda kimoja. Sasa hivi sifa hizi zote zinaenda kwa mwamba mmoja anaitwa Haji Manara Sande Bugatti. Yeye sasa hivi anakwambia wake zake anaenjoy nao kila sehemu, ni marafiki, ni watu ambao wako peace, yani wanapatana, wanaelewana, hakuna chuki yoyote na vitu vinaenda kama vilivyopangwa. Kuna picha kama 9 hivi kwenye peji ya Instagram ya kwake Haji Manara kaweza kuziposti. Naona pia hapa comment za watu wengi kama kina Hamisa Mobetto wamejitokeza hapa wanampongeza jinsi anavyoishi na wake zake. Naona kina Mna Love na watu wengi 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 sana wamekuja kumsifia jinsi anavyoishi na hii familia yake. Haji Manara akaposti hizo picha, picha safi, kapendeza na wake zake kabisa, wako mapumzikoni. Akaja kusema kwamba baada ya uchovu mwingi wa wiki nzima, jioni hii nimekuja kupumzika kwa siku chache na roho zangu huku nje ya mji kwenye hoteli ya kimataifa. Alafu akitagi pale hoteli ni Aya Sofia Village, akisema kama fantastic hotel, mapokezi mazuri, na tumekuja kuseti akili zetu kidogo ili tujipange zaidi. Bila kuwapa good time hawa wanawake, utaishia kulalamika tu na kuona dunia ni chungu, kumbe mchungu ni wewe. Huyo ni Haji Manara anakuambia bila kuwapa good time wanawake, kuwapa muda wakaenjoy, utaona wanawake utaona labda dunia ni chungu, kumbe mchungu ni wewe. Anasema thanks sana Azam TV, leo nimeangalia mechi nzima kiganjani wakati okay, matangazo yanayofuata. Umeona? Kwa hiyo anakuambia kwamba sometimes wake zetu, wapenzi wetu wape good time, kwa sababu mwisho wa siku mwanamke ataanza kulalamika, utasema mwanamke anapenda pesa, mwanamke ana tabia mbaya, kumbe wewe ndio umeshindwa kumhudumia vitu anavyovitaka yeye. Unashindwa kumpa vitu ambavyo anavyovitaka. Sasa Haji Manara anakwambia yeye wake zake anawajali, anawapa good time. Haji Mr akaja akamwambia kwamba sasa kwenye vyumba inakuwaje kakaangu, kwenye masuala ya kulala, kwa sababu hapo umepeleka hotelini, umewapeleka sehemu wakaenjoy na umeenda kukaa kule kwa siku kadhaa, kwa siku 2, 3, 4. Je, swala la kulala utalala nao wote kama Dr. Mwaka au itakuwaje? Swali zuri sana kutoka kwa Hamisa Mobetto, kaweza kumuuliza Haji Manara au kaka yake anavyomuita kaka. Anamuuliza sasa, kaka, kwenye swala la vyumba itakuwaje kakaangu? Haji Manara akaja akamjibu na kumwambia kwamba ni bungalow babe, nyumba kamili yenye rooms 2 kubwa, utaona katika picha moja wapo hiyo nyumba kwenye hiyo nyumba, au ingia page yao, unaweza kuja hata na familia ya watu 6. Kwa hiyo watu wanataka kujua utalala nao kiaje. Yeye anamwambia kwamba ni nyumba kubwa sana, ni bungalow. Kwa maana yake kuna vitanda viwili pale, kwa hiyo watalala tu hivyo hivyo, hamna shida, hamna shida kabisa, wataishi hivyo hivyo. Mambo ni moto sana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Huyo anasema kwamba jamani, Haji Manara anafaidi. Haji Manara anafaidi sana. Enjoy baba, enjoy mzee baba, sisi yetu macho tu tunafurahia kukuona pia ukifurahia na wake zako. Kwamba anafurahia kumuona akiwa na wake zake. Huyu mwingine anasema kwamba sasa ndo inakuwaje hiyo? Sasa ndo inakuwaje hiyo? Haji Manara unatutisha jamani. Unasema unaweza anaweza kama mimi atalala nao wote kwa pamoja. Wanasema siku 2 ya 5 mume anapumzika kukusanya nguvu za 6 wanaondoka. Mambo magumu sana haya. Ya Rabbi tusaidie. Wasema na mimi nasubiri jibu hilo hilo.
Maana sielewi kabisa Haji Manara ana lengo gani kwa wanawake wote kuwaweka hoteli moja. Huyu hapa Mnalabu asema wifi zangu wanakula bata jamani, haki ya Mungu. Wifi zangu wanakula bata sana jamani, haki ya Mungu. Watu wanaumia sana, wanamuonea wivu, wanaonea wivu wake wa Haji Manara. Wanasema swali ni moja tu au basi. Anyway, utachukua room mbili au moja? Na unataka tu nijue mimi hicho kitu. Unachukua room mbili au moja? Huyu anasema kwamba huyo mke mkubwa tayari Bugatti ana mimba, umeshamtia mimba. Namuona kabisa mabadiliko kwenye mwili wake yapo kwa kasi ya hali ya juu, sio mbaya. Kwao anasema kwamba Bugatti inaonekana ameshatia mimba tayari mapema sana, lakini watu watakwambia kwamba sio mbaya, kwani kubebesha mimba ni nini? Huyu anasema kwamba watu wamebaki na maswali kichwani, basi wanatamani kuuliza, ngoja nijitoe mhanga kwa ajili yenu. Bugatti unachukua vyumba vingapi au ni kimoja kinatosha? Hapo ni swali la kujiuliza of course, lakini si ni wake zake wote, anaweza akachukua chumba kimoja na wakalala tu fresh, kwa sababu ni wake zake na hakuna kitu ambacho kinashindikana hapo. Wanasema mimi namsaidia kujibu, kachukua vyumba viwili, kimoja anawachia wake zake walale pamoja ili wazidi kuzoeana, kimoja analala peke yake. Lakini anakwambia yupo kwenye bungalow, yupo kwenye jumba kubwa ambalo yeye atalala na wake zake pamoja. Kwa hiyo ni chumba kinakuwa na vitanda viwili, wanalala pamoja. Wanasema hapo ndo watu wanatamani wawe kama wewe, ila Mungu ndo anapanga. Nyota yako ni kali kaka. Kuna watu wanaumia kila uchao, wanageuka kuwa wao ndo watu wa riziki. Sijui ingekuwa wao ungekuwa umefikia wapi, maana wanakuchukia pasipokuwa na sababu yoyote. Unasema kama picha la mwezi huu, jamani, umependeza sana na wake zako. Wasema wanawake wazuri wenye wanapendana, hawaoneani wivu, wanampenda Bugatti wao jamani, hadi raha. Na mimi nipate basi mwanaume wa kunioa, tupendane na mke mwenzangu. Okay, apate mwanaume ambaye pia ana mke mwingine aweze kupendana na mke mwenzake. Wasema ujue unafanya hata sisi wengine tunaoshabikia Yanga tuone kila kitu ni kizuri, kinawezekana tofauti ulivyokuwa kule kwa Makolo, ila mnaendana sana na wake zako. Big up sana kaka, hongera sana Bugatti, mko vizuri, umependeza mno. Yuko zake huko anakula bata. Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana hapa. Unaweza comment yako na mimi nitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GEZA Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.